Kuna watu wanaweza kaa nawaza, Apostle, angekuwa anaona watu, hata kama tutalipa tuko tayari kulipa, tumuone ofisini, hata kama ingekuwa milioni 1, hata ingekuwa shilingi 1, sitaki ulipie,
There are people who might be thinking, Apostle, you would have been seeing people. Even if we pay, we are ready to pay. So that we see him in the office. Even if it's 1 million, but even if it's 1 shilling, I don't want you to pay for it.
nataka uwe na imani.
I want you to have faith.
Sasa unaweza ukalipia lakini usipokee,
Because you might pay and then you don't receive.
kwa sababu utapeleka hela, hutapeleka imani.
Because you take money, not.
Unaweza kuwa na hela lakini ukakosa imani.
You might have money, but you lack faith.
Sema amen.
Say amen.
Kinachoponya sio hela, kinachoponya ni imani.
What heals is not money. What heals is faith.
Ndio maana Mungu amenipa nafasi nikupe neno la imani litakalokusaidia wewe.
That's why God has given me this opportunity to give you the word of faith that will help you.
Nitakuridhisha kwamba okay,
I'll satisfy you. That's okay.
watu fulani na fulani wataniona, utafurahia, lakini huwezi kupokea kama ninavyosimama hapa.
This and this will see me. You'll be happy. But you cannot receive as I stand here.
Kiwango chako cha imani kikikua ni zaidi ya pesa.
The level of your faith, if it's high, it's more than money.
Kiwango chako cha imani kikiongezeka ni zaidi ya pesa.
The level of your faith, if it increases, it's more than money.
Mungu atakuponya leo.
And God will heal you today.
Nasema Mungu atakuponya leo.
I say God will heal you today.
Nasema Mungu atakuponya leo.
I say God will heal you today.
Mimi sijaitiwa hivyo.
I was not called for that.
Nimeitwa nikusaidie kila mtu chini ya neema niliyopewa.
I was called to help you, everyone, under the grace that I was given.
Na pale unapotakiwa kupeleka injili au kutoa sadaka yako au shukrani yako, ni wewe kwa moyo wako fanya kwa kumwamini Mungu wako.
And where you are supposed to take the gospel, or to give the offering, or your thanksgiving, it's you with your heart. Do by believing your God.
Unaweza kufanya, itakubariki.
If you do it, you'll be blessed.
Huwezi kufanya,
If you don't, you are not able,
huwezi kushikwa kamba.
you cannot be.
Sema amen. Lakini mimi sehemu yangu lazima niifanye.
But my part, I have to do it.
Kwa jina, punga mkono wako juu, sema Yesu nisaidie.
In the name of Jesus, wave your hand and say, Jesus, help me.
Sema tena Yesu nisaidie.
Say again, Jesus, help me.
Sema tena Yesu nisaidie.
Say again, Jesus, help me.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.